So nilianza na nywele zangu zikiwa chafu of course, na nadhani wiki hii nilikuwa nimefanya twist out, lakini kama unavyoona siku hizi napenda kugawa nywele zangu mistari mitano, kama vile unasuka nywele tano za kwenda nyuma, but kwenye hiyo mistari ndo natengeneza twist zangu. So tuanze video yetu, na nilianza kwanza of course na kuosha nywele zangu. Nadhani hapa ilikuwa kama sikosei na wiki 2 au 3 toka nioshe nywele mara ya mwisho, lakini siku hizi najitahidi pamoja na kuwa busy, naosha nywele zangu, yani najaribu kutokupitiliza wiki 2. So hizi twist nilikuwa tu nimesokota just ili nisilale na nywele zangu, maana hii ni asubuhi na mapema, ili nisilale na nywele zangu zikiwa wazi. Kwa hiyo bado nywele zilikuwa sio zimejisokota, lakini ziko katika zile twist zake. Kwa hiyo ilikuwa inabidi nifumue ili niweze kulegeza hizo twists, kwa sababu nilikuwa naosha nywele zangu zikiwa katika twists hivyo hivyo, lakini ilibidi nifumue ili kulegeza, ili niweze kupitisha vidole chini kwenye ngozi, kusugua ngozi yangu wakati wa kuosha. Kwa hiyo nilikuwa nafumua na kulegeza, ikafika muda nilikuwa nafanya tu hivi hivi, lakini ikafika muda ilibidi nitafute maji na kupuliza kwa sababu nywele zilikuwa too tight. So yeah, nachukua kilemba changu ambacho natumia kujifutia nywele baada ya kuosha, na kilemba hiki tunatumia hapa kwenye salon yangu, hata sinki ninaloshea ni kwenye salon yangu. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza nawezaje kukupata au katuhudumia nywele zetu, so now mnajua nimefungua salon, au kama ulikuwa hujui, taarifa ndio hiyo hapo. Nimefungua salon, iko maeneo ya Victoria na inaitwa Kinky Therapy, ambapo vitu vyote hivi unavyoviona vinafanyika hapa. Nywele zangu zilikuwa chafu, nadhani hii nilikaa wiki 3 kwa sababu ya kazi na everything, so zilikuwa chafu za kutosha, lakini nilipaka shampoo mara 2 I think wakati naosha nywele zangu. Hili ni povu la pili, ndo at least kidogo nilikuwa naona mapovu. Sorry guys, nilikuwa out of frames, kujua kama kamera nilikuwa nimeweka vibaya, lakini nakuja kurekebisha baadaye, utaona. Na pia maji pressure ilikuwa ndogo kweli kutoka kwenye bomba, so yeah. Ilibidi ni check kuona kama povu limeisha, maana nilikuwa nagusa nasikia kama bado kuna povu, sikuwa naelewa, nikawa naangalia kwenye kamera nikaona bado kuna weupe, ikabidi nisuuze zaidi. As you can see, pressure ya maji sio kubwa kwenye bomba, but yeah, ni muhimu kusuuza, yani kila tone la shampoo utoe kwenye nywele zako, kwa sababu shampoo inakausha, so it's not good kuacha shampoo kwenye nywele. Then baada ya kumaliza nifuta na tabi yangu Na of course wakati wa kuosha nywele zinafumuka fumuka, kwa hiyo nilikuwa narudishia tu twist zangu ili nisaidie for the next step ya kupaka mask yangu. Na tuongee kidogo kuhusu henna gloss mask. So henna mask kama henna mask ambayo mmezoea, kwa wale ambao wanafahamu, nimeshaonyesha video jinsi ya kuchanganya henna mask yako hapa kwenye channel yangu, lakini sijawaonyesha hata siku moja jinsi ambavyo unaweza kutumia henna mask hiyo kutengeneza mask nyingine. So henna gloss huwa sio, sijui nitumie neno gani. Unajua ukitengeneza chai ya rangi afu ukatia majani mengi, ile tunaita sturungi. So basically henna mask, straight henna mask ambayo ni henna tu umechanganya, ile ni kama chai ya rangi strong, lakini ukichanganya na vitu vingine unapunguza kidogo makali yake, kiasi kwamba unaweza kutumia wakati ambapo henna mask unatumia yani hina yenyewe unaitumia yani isizidi, yani isipungue baada ya wiki 6 ndio uweze kutumia tena. Yani ukishapaka leo unasubiri wiki 6, isiwe chini ya wiki 6 ndio unapaka tena. Lakini henna gloss ambayo ni hii imechanganywa sasa na hii fenugreek mask, ambayo kama nilivyowaambia guys, if mnataka ni post video yake you have to like this video. Hebu tujaribu tufikishe hata likes 100 on this video. Tukifikisha likes 100 I'll post that one. Sawa? So yeah, vinginevyo si post na mimi nasusa because you guys mnaangalia ham like, please. Kabla hujaanza hata kulike kuangalia video, just like it. Kama uko hapa na unapenda content yangu, it means you like my videos. Kwa nini usipress hicho like button hapo basi? Na watu wengine waje kuona, because YouTube inaangalia, inahesabu likes za videos pia, ukiacha tu views. Okay guys, watu wengi zaidi wapate kujua hivi vitu. So anyways, kwa kumalizia tu, kwa henna gloss ni unachanganya na vitu vingine, sio lazima uchanganye na mask nyingine kama hivi. Mimi nimeamua tu, unaweza ukachanganya hata na conditioner unayonunua dukani, conditioner ya kawaida ya unachanganya, halafu unakuja kupaka na henna yako ni kidogo tu unatumia, sio nyingi sana, sio lazima utumie nyingi. Mimi nimetumia ile iliyobakia kwa sababu sikutaka kupoteza hela ile jamani. So anyways, baada ya kupaka nimevaa kofia yangu kwa ilikuwa siku nzima mpaka nimemaliza kazi, nilikuwa na wateja. Kwa jioni karibu saa 10 hivi nadhani 11 ndo nilisuuza. Kwa kwanza nilisuuza na maji, baada ya hapo nikapaka conditioner kwa sababu hii bado ilikuwa strengthening mask. Kama ukitengeneza henna gloss mask yako kwa kutumia conditioner ya dukani, most times huna haja ya kupaka conditioner baada ya kusuuza. Lakini kwa sababu nimetumia mask ambayo nimetengeneza jikoni, haikuwa na vile vilainishi ambavyo unavikuta kwenye conditioner hizi tunazonunua dukani, then ni muhimu mwishoni utumie moisturizing conditioner, whether ni ya kawaida tu ambayo unapaka dakika 5 unasuuza, ama deep conditioner ambayo utakaa nayo tena dakika 40, ni wewe tu. Hapa in this case nimetumia conditioner ya Syoss ambayo inauzwa Shoppers shilingi 10,000, but nzuri sana, inalainisha kweli nywele. So nimetumia hiyo kupaka kichwa kizima. Kama unavyoona mabutu yangu yote yalikuwa yashafumuka hapo. Oops. Kidogo nimwage shampoo, I mean conditioner. So yeah, Nilipaka tu maana by this time muda umeenda, na nywele zilikuwa zimevurugika sana. Uzuri wa hii mask ina effect almost ile ile kama ya henna mask, kwamba nywele zangu ile kwa sababu ya kukaa nayo muda mrefu, ile rangi ya hina imeshapenyeza kwenye matabaka ya nywele zangu, na kama unavyoona nywele zimeshajaa. Kwa hiyo ina faida zile zile tuseme za mask ya hina ukiipaka moja kwa moja. Tofauti tu ni kwamba haina nguvu sana kama ambavyo ungetumia hina mask moja kwa moja. Sijui kama mmenielewa jamani, Kiswahili kigumu kai. Kuongea Kiswahili kilichonyoka jamani ni kazi kuliko kuongea Kiingereza. Sikudanganye mtu, watu wanaona kujifunza Kiingereza ni kazi ngumu, sio. Kuongea Kiswahili kilichonyoka ni kazi. Kwa hiyo msishangae saa nyingine tunavyochanganya changanya. Anyway, so nywele zangu of course nilikuwa sijafanya detangling ya aina yoyote. Kama mlivyoona pale mwanzo zilikuwa zimetoka kwenye twist out, nikaingia moja kwa moja kuosha, nimepaka mask yangu, na ile mask huwezi kutumia kudetangle nywele. Ningeweza kujaribu, ilikuwa inateleza lakini sio kivile, na sikuwa na hiyo energy na nilikuwa na film, kwa hiyo ilibidi nihakikishe kwamba namaliza mapema kabla wenzangu hawajaingia ofisini. So yeah. Kwa hiyo nikatumia hii chance sasa baada ya kupaka conditioner hii kudetangle nywele zangu ili nihakikishe kwamba hazina mafungu yoyote na kuhakikisha kwamba hazikatiki. Jamani guys, ni muhimu kudetangle nywele zako. Kudetangle ni kuchambua. Kuna video ambayo nilionyesha, I think nimesha film video zamani, I'll link it, ambayo inaonyesha jinsi ya kudetangle. Lakini nitafilm video nyingine kwa sababu nimegundua techniques zingine. Unaweza kudetangle nywele zikiwa kavu actually, lakini inabidi uwe mwangalifu na uwe mtaalam kweli kweli. So baada ya hapo nikasuuza conditioner yangu na nywele zangu kama unavyoziona hapo, yani wakati nazigusa zilikuwa najua zinaonekana kama ziko zimeganda kama steel wire lakini sio, ziko very soft. Kama unavyoona nikafanikiwa kugawa tena mistari yangu mitano. Yani huwa naendelea kurecycle mistari hiyo hiyo, inanisaidia kishenzi. Kwa hiyo nikagawa tena nywele zangu vizuri tu, na baada ya hapo nikatumia turban yangu. Hii ni product ambayo iko chini ya brand yangu ya salon, zinaitwa Kinky Turbies, na ilitokana na vile vitaulo vya t-shirt mlivyoviona mwanzo. Watu wengi walikuwa wanaulizia kama wanaweza kupata vilemba kama hivi kwa ajili ya kuvaa tu kila siku. Kwa hiyo nimejibu maombi yao, and I hope wewe unayetizama kama ulikuwa hujui habari hizi, then now you know. Vinauzwa 25,000 na unaweza kufollow Instagram account ya Kinky Therapy kwa ajili ya kuweka order. So guys, asanteni sana, and until my next video, bye. I hope you enjoy.